Désolé, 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 désolé.
Mimi ni mpitaji katika dunia, makao yangu ni kwa Baba juu. Baba yangu kaniandalia makao, alipo yeye nami ndipo niwepo. Kwa hiyo mimi ulimwenguni sio kwangu, kwangu mimi ni kwa Baba juu. Mimi ni mpitaji katika dunia, makao yangu ni kwa Baba juu. Baba yangu kaniandalia makao, alipo yeye nami ndipo niwepo. Kwa hiyo mimi ulimwenguni sio kwangu, kwangu mimi ni kwa Baba juu. Naishi ninajua nipo hapa kwa muda, makao ya milele ni mbinguni kwa Baba. Magumu yanipatayo yote ni ya kitambo, nyumbani kwa Baba kule hakuna tabu. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo, akisema Mwokozi ni nani atapinga? Ingawa dhiki ipo moyoni sitahofu, ameenda kuandaa, anarudi kunitwaa. Nitaubeba msalaba hata kama ni kwa shida, ninajua Yesu wangu anarudi kunitwaa. Kasema asiye na shaka huyo atamwona, sina shaka na Baba yuaja kunitwaa. Mimi ni mpitaji katika dunia, makao yangu ni kwa Baba juu. Baba yangu kaniandalia makao, alipo yeye nami ndipo niwepo. Kwa hiyo mimi ulimwenguni sio kwangu, kwangu mimi ni kwa Baba juu. Mimi ni mpitaji katika dunia, makao yangu ni kwa Baba juu. Baba yangu kaniandalia makao, alipo yeye nami ndipo niwepo. Kwa hiyo mimi ulimwenguni sio kwangu, kwangu mimi ni kwa Baba juu. Kasema hata mwacha wake daima, mimi nipo na Baba, sitaachwa. Yote ya dunia yanapita, makao ya Baba yadumu daima. Ninajiweka tayari kumngoja atakaporudi Baba atanitoa. Sitahofu nikipita katikati ya mateso, nimewekewa taji ya ushindi mbinguni. Mimi ni wa thamani mbele zake Baba, hawezi kuniacha, yupo nami daima.
Mimi ni mpitaji katika dunia, makao yangu ni kwa Baba juu. Baba yangu kaniandalia makao, alipo yeye nami ndipo niwepo. Kwa hiyo mimi ulimwenguni sio kwangu, kwangu
Soma maisha ya marehemu. Majina, aliitwa kwa jina la Muliki Lokole Justin. Tunasoma maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Muliki Lokole Justin. Mleke Lokole Justin. Amezaliwa Njiba tariki 5 mwezi wa 5 mwaka 1957. Ni mtoto wa Lokole Michumbe wa jamaa la Bashi Ondo na Mwaliasha Tobonge wa jamaa la Bashi Ombo Bashimbola. Narudilia, nasema yeye ni mtoto wa Lokole Michumbe wa jamaa la Bashi Ondo. Mke wake ni Mwaliasha Tobonge wa jamaa la Bashi Ombo Bashimbola. Kuoa, ameoa mke mmoja, Bahati na Bomba. Amewazaa watoto 10, wanaume 5 na wanawake 5. Mwanamke mmoja amekwisha kutangulia. Waliobaki ni wanaume 5 na wanawake 4 na wajukuu 34. Masomo. Alisoma shule la msingi kwa EP Nyamibungu. Alipata brevet ya cycle d'orientation Pakalambi. Alipata cheti cha masomo ya sekondari kwa Institut Bwindi. Alisoma Université Isteme Bukavu. Kazi. Mnamo mwaka wa 1975 alikuwa professeur kwa Institut Imara Mboko. Mnamo mwaka 1977 alikuwa prefet ku cycle d'orientation Kayumba. Mnamo mwaka 1978 alikuwa prof ku Institut Mushimbaki. Mnamo mwaka 1986 alikuwa kiongozi wa projet Umika Mshimbaki. Mnamo mwaka 1993 alikuwa IT ku Centre de Santé d'Etat hapa Baraka. Mnamo mwaka wa 2000 alikuwa infirmier responsable des infirmiers congolais à Tanzania. Pia alikuwa prefet wa Institut Medical pale Tanzania. Mnamo mwaka wa 2008 alikuwa IT ku Centre de Santé Kikonde. Pia mwaka huu alikuwa IT ku Centre de Santé Kalunja. Mnamo mwaka wa 2010 alikuwa infirmier ku Centre de Santé d'Etat hapa Baraka. Magonjwa. Marehemu amegonjwa miezi 4. Marehemu amegonjwa miezi 4 tangu mwezi wa 10 aligonjwa magonjwa ya figo. Matunzo. Marehemu ametunzwa hospitali ya MSF na Bukavu hospitali ya Panzi. Marehemu aliishi hapa duniani miaka 64. Ameaga dunia siku ya posho tariki 32, tariki 33, 23 tafadhali, tariki 23 mwezi wa kwanza 2021 pa saa 3 za usiku. Familia ya Bashikondo inamtakia maisha mema peponi. Asante.
Miwechi lelumi wechi. Vivyo hivyo mnavyoniona mbele ya nyuso zenu, kama vile watangulizi wametoka kuzungumzia, ndiyo jamaa la marehemu ambaye ametuaga kwa sasa. Ili ni jamaa la wajomba mke. Huyu mwipa yetu ambaye mnatoka kumsikia kwa muda huu ambao ameaga dunia kwa sasa, Majina mmeyasikia, yeye Mliki ambaye amekuwa marehemu kwa sasa, huyu ni mwipwa wa Bashi Minji, nyumba ya Bashi Ombo Itutu. Benu miwechi. Mama yake aliitwa kwa jina la Mwaliasha Tubonge, akaolewa na Bashi Undu. Kwa kuoa kwake tena yeye hayati marehemu ambaye ameaga dunia, alioea ndani ya nyumba ya Bashi Ombo, nyumba ya mmoja ambao ni wajomba zake. Ina maana kwamba huyu mwipwa wetu alitupenda sana. Ndipo wanasema ndani ya asili ya Kibembe kwamba ate amu ale iki ukutule mubienda atai ombi wenu miwechi miwechi longo. Ina maana kwamba kisha kuonekana amekuwa mwipo wa Bashimu Inji mwa ile ile nyumba ya Ombo, tena akaona anapenda wajomba zake sana, kaenda kuoa mtoto wa mjomba yake, na mke wake ameitwa kwa jina la Bahati Bashi Ombo Bashi Mmojwa. Na ndani ya jamaa hili la Bashi Ondo, huyu mwipwa wetu ambaye ametuaga kwa sasa tulimpenda sana, vrema tulimjali sana. Japo sisi tulimpenda zaidi, lakini Mwenyezi Mola yeye ndio mwenye alimpenda zaidi yetu. Benu miweji, yeye alimpenda zaidi yetu. Na kwa hiyo sisi jamaa la Bashi Ombo hatuna neno lingine ambalo tunaweza dokeza, japo tunasema ya kwamba Mungu aipokee roho ya marehemu na kuilaza mahali pema poponi. Miweji miombolungu.
Général. Nous rendons le dernier hommage à notre confrère Muliki Lokole Justin. Cher notre confrère Papa Muliki Lokole Justin, ta famille, tes amis et tes collègues sont ici à ce jour pour te dire adieu et te rendre le dernier hommage. Tu nous précèdes si vite et ta disparition nous rappelle comme une évidence que nous sommes finalement bien peu de choses et qu'il faut profiter de chaque seconde, de chaque minute pour louer l'Éternel de Tout-Puissant. Nous avons été très heureux de tout temps que nous avons vécu ensemble au centre de santé de Baraka. Tu savais faire beaucoup, dont toute l'équipe du centre de santé vous considérez comme une bibliothèque vivante et un sage dont l'équipe du centre de santé vous surnommait sénateur de la structure. Ainsi, tu laisses un vide immense derrière toi. Et c'est avec beaucoup de tristesse et de compassion que nous présentons nos plus sincères condoléances à ton épouse, tes enfants, tes frères et tes pour témoigner notre soutien dans ces moments douloureux et pour mieux la surmonter. La Bible nous déclare qu'il y a un temps pour mourir, un temps de naître, un temps de grandir. Voici toi aussi, aujourd'hui tu viens de nous quitter. Nous n'avons pas qu'à nous souvenir de ton rire, de ta sagesse et tes conseils que tu donnes à l'équipe du centre de santé de Baraka. Et surtout de tes qualités professionnelles. Ainsi, nous les professionnels de la santé, nous vous disons que ton âme repose en paix. Je dis et je vous remercie.
Tunashukuru sana. Bwana asifiwe tena.
Soleil du ciel ou la tempête noire, c'est la voix de Aridina. Solferino, Solferino, fit la base de cette histoire, je ne peux pas les conventions.
Hatuna mengi ya kusema, tuna sikitiko, wakati unapita, hatuna cha kuongeza. Asante.
Pia kwa hiyo.
Ninajua nipo hapa kwa muda, makao ya milele ni mbinguni kwa Baba. Magumu yanipatayo yote ni ya kitambo, nyumbani kwa Baba kule hakuna tabu. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo, akisema Mwokozi ni nani atapinga? Ingawa dhiki ipo moyoni sitahofu, ameenda kuandaa, anarudi kunitwaa. Nitaubeba msalaba hata kama ni kwa shida, ninajua Yesu wangu anarudi kunitwaa. Kasema asiye na shaka huyo atamwona, sina shaka na Baba yuaja kunitwaa.
Mimi ni mpitaji katika dunia, makao yangu ni kwa Baba juu. Baba yangu kaniandalia makao, alipo yeye nami ndipo niwepo. Kwa hiyo mimi ulimwenguni sio kwangu, kwangu mimi ni kwa Baba juu. Mimi ni mpitaji katika dunia, makao yangu ni kwa Baba juu. Baba yangu kaniandalia makao, alipo yeye nami ndipo niwepo. Kwa hiyo mimi ulimwenguni sio kwangu, kwangu mimi ni kwa Baba juu.
Kasema hata mwacha wake daima, mimi nipo na Baba, sitaachwa. Yote ya dunia yanapita, makao ya Baba yadumu daima. Ninajiweka tayari kumngoja atakaporudi Baba atanitwaa. Sitahofu nikipita katikati ya mateso, nimewekewa taji ya ushindi mbinguni. Mimi ni wa thamani mbele zake Baba, hawezi kuniacha, yupo nami daima.